Lakini pia katika kufikiria neno la faraja kwa kakangu mhandisi Andrew na wanafamilia pamoja na mama, nikafananisha maisha ya mzee wetu Kazimoto na kipindi nilipokuwa na mwaga babangu Stanislaus Bashungwa pamoja na nyinyi wakati tunaomboleza kifo chake mwaka 2013. Nilikuwa na miaka 22, mtoto wa kwanza wa familia. Nina wadogo zangu kipindi kile walikuwa wako primary. Sasa wakati watu wanalia, mimi nilikuwa nalia nikifikiria mzigo wa wadogo zangu kwamba nafanyaje. Lakini wakati watu wanalia walikuwa wanalilia maisha na namna babangu alivyojitoa kwa Wanakaragwe. Maisha ya mzee Kazimoto ni sawa na maisha ya babangu marehemu Stanislaus Bashungwa. Nikijipima viatu vya mzee Kazimoto kwenye viatu vyake, nikijipima kwenye viatu vya marehemu babangu Bashungwa, hata robo sifikii. Kwa fundisho kwa sisi vijana katika maisha, si cheo wala utajiri au vyote, bali umeacha mchango gani kwenye jamii unayoishi. Hilo ndilo fundisho kubwa kwa mzee wetu Kazimoto. Leo hii mimi ni waziri wa viwanda na biashara, lakini kitabu changu hakijafungwa mpaka siku ya kufa, ndipo jamii itanijaji nimetoa mchango gani kwa Wanakaragwe. Kwa hiyo waziri si kitu, UDC si kitu, kama DC alivyosema. Jamii inatujaji tumefanya nini, tumetoa mchango gani katika jamii yetu. Kwa maisha ya mzee Kazimoto, wote tuliopo hapa iwe ni fundisho. Tuna siku ya kifo chetu ndipo kitabu kinafungwa. Kwa kakangu Andrew na wanafamilia, mimi kwa kipindi kile nikiwa na miaka 22, 2003, babangu Mwenyezi Mungu alimchukua mapema akiwa na miaka 48. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mzee wetu Kazimoto. Hata kwenye Biblia Baba Askofu amesema maisha miaka 70, ukiwa na nguvu miaka 80. Mzee Kazimoto tunamwaga akiwa na miaka 82. Ameacha zawadi kubwa sana kwa familia. Wote ni wasomi, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Wote mna kazi nzuri, na mzee ameacha brandi kubwa ambayo ninaamini mtaisimamia, na sisi wanajamii tutaendelea kuwa nanyi kuhakikisha brandi ya Kazcom mnaiendeleza mbele.
Lakini nataka niwahakikishie nchi hii na hali hii mnaiona, na ndio maana mnasikia mpaka nasema na mahoteli yamejaa, na ndio maana mnaona sasa tumekaa tunaendesha ibada yetu vizuri, tunaenda makanisani vizuri, tunaenda misikitini, tunachapa kazi, ni kwa sababu ya amani tuliyonayo. Kwa hiyo ndugu zangu, mkumbuke amani inaanza kwenye familia. Hakuna amani inaanza hewani. Amani yote inaanza wapi? Kwenye familia. Kwa hiyo niombe sana wafiwa ndugu zangu, watoto 14 ni wengi, mkaendelee kuwa na mshikamano aliyokuwa nao baba yetu Kazimoto.
Napenda kuleta salamu zangu za pole. Mwezi ujao itakuwa ni miaka 41 tangu Dayosisi ya Karagwe ilipozaliwa. Kabla ya hapo ikiwa ni dayosisi moja na dayosisi mama ya Kaskazini Magharibi kule Bukoba. Tangu kuanzishwa kwake Dayosisi ya Karagwe, Mzee Kazimoto amekuwa ni sehemu kubwa ya kazi na utume wa dayosisi hii, akiwa mjumbe wa halmashauri kuu, mjumbe wa sinodi, mwakilishi wa dayosisi katika vikao vya KKKT kitaifa, akiwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, mjumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti wa kamati ya utumishi, mwenyekiti wa bodi mbalimbali ikiwemo Karaseko, mjumbe wa bodi ya magavana ya hospitali teule ya Nyakahanga, mzee wa mtaa wa usharika wa Kayanga, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa dayosisi, Kamati ya gereji, kamati ya duka la vitabu na nyajibu mbalimbali wakati wote. Kazimoto alikuwa ni KKKT na KKKT ilikuwa ni Kazimoto. Wakati fulani tulikuwa na viongozi wanaoanza na jina K, watu wakaanza kutafsiri kwamba KKKT K moja inasimama badala ya Kazimoto. Kwa hiyo mzee Kazimoto alikuwa ni KKKT na KKKT ilikuwa ni Kazimoto. Tunapenda kushukuru sana.
Sio tu huko nyuma, sio tu huko nyuma, sio tu siku aliamua kuja hapa kumtembelea akiwa hai, lakini hata aliposikia ameaga dunia ametuma mwakilishi wa serikali kumwakilisha. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana katika shughuli kama hizi za maombolezo na hata shughuli zingine za furaha. Sisi ni ndugu zenu, ni jirani zenu, ni jamaa zenu. Kwa Wanyambo wote naomba niseme mwakora muno batata, mwakora bamawe, mwakora.